Nimeamka salama. Vipi na wewe?
Mi pia nimeamka vizuri. Yaani leo nina furaha sana.
Furaha ya nini tena? Niambie basi na mimi nipate kujua. Yawezekana pia nami nikawa na furaha kama ulionayo wewe.
My king. Jana nimeota ndoto nzuri sana.
Ndoto gani hiyo? Niambie basi kipenzi.
Nimeota tumekwenda katika mji wa mbali sana. Baada ya kufika katikati ya mji huo, watu wakaanza kutushangilia, na baada ya muda mfupi tukafunga ndoa. Yaani utamu wa ile ndoto sikutamani hata kuamka.
Wow. Hakika ndoto yako ni nzuri sana, maana imebeba matarajio yetu ya
Babe, samahani, itabidi mimi niwahi.
Sasa hivi basi, yaani umekuja sasa hivi alafu sasa hivi unataka uondoke?
Ndiyo, kwa sababu kuna tatizo kidogo limetokea, ila nataka niwahi, ya kesho nitarudi.
Kwa hiyo unamaanisha huko ni bora kuliko mimi?
Hapana, we ni bora zaidi ya huko ninapokwenda.
Basi haya, ila kesho usifanye kama ulivyofanya leo, sijapenda.
Usijali mpenzi wangu, kesho nikija utafurahi zaidi ya leo.
Mke wangu, huyu ni nani?
Wewe unamwona nani? Yaani wewe nakulisha, nakuvisha, na kufanyia kila kitu, nimekupa shamba ulime, lakini bado nakuwa unapata nguvu ya kuongea.
Hupaswi kuongea hivyo. Tambua mimi ni mume wako halali kabisa wa ndoa. Hata kama umenizidi kipato, hupaswi kuninyanyasa kama hivi.
Wewe nini ambacho umenipa zaidi ya ufukara kwangu?
Mke wangu, Mungu aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Na mimi ipo siku tu nitafanikiwa. Nitakuwa na mali zangu.
Ikifika.
Wenyewe.
Oh, Shem.
Habari yako Shem?
Njema, vipi na wewe?
Nashukuru. Samahani, Fani nimemkuta?
Ya, yuko ndani.
Sawa, kanitie.
Samahani Shem. Naweza kuongea na wewe?
Sawa.
Ila samahani kama itakuwa nimekukosea. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani nikisema mwanamke mzuri namaanisha kweli wewe ni mrembo. Yaani Mungu amekupa vyote, hajakunyima, kuanzia shepu hadi sura. Yaani kila mwanaume ambaye amekamilika kwa maana ya rijali, basi unaweza kumshawishi kwa vyovyote vile. Bahati kubwa katika haya maisha ni mimi siku moja kupata mwanamke ambaye.
Sasa ndugu yangu, umeliona lile eneo? Eneo limetulia kama kuna busati hivi. Sasa pale ule mpunga wote nautoa pale, naeka kigorofa changazizi 100, horofa 100 nazipandisha ba ba ba, alafu nakaa kule na kuangalia huku. Ah!
Yaani Makame bwana. Sasa kwenye bonde lile unajenga nini pale? Lile si bonde la mpunga lile.
Ah, mabonde ndo mazuri hayo. Unapata ngala huku kuchimba visima, unaingia chini huko unajenga nyumba zile za chini kwa chini, wawa kama nyuki.
Kwenye bonde lile unajenga orofa.
Mama. Ah, kaka pale mbona panajengeka? Angalia angalia angalia. Baba, angalia kule. Angalia mtoto ule.
Mwanangu, mtoto sio poa mzee. Sasa sikia. Huyu mtoto ananiachia mimi.
Ah, mimi nakuachia wewe, wanawake wazuri utabaki kuwaita shemegi tu.
Nataka nikuonyeshe ufundi wa kutongoza.
Haya.
Hakika wewe ni mrembo sana. Habari yako?
Ah! Dadangu, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako, mimi sirudii tena, haki ya Mungu mimi. Mimi ndo kwanza leo tu mimi mambo haya mimi nafanya, naomba unisamehe. Mimi ndo ninaelisha kuku nyumbani, mimi ndo ninaingiza mifugo ndani nyumbani. Mimi nakwambia dadangu, mimi kesho kutwa mimi naoa, naomba unisamehe mimi. Sijakosea, mimi sina kosa. Yule kule ndo.